Leo nataka nikufundishe faida kubwa, faida za kunyamaza kimya pale ambapo unakumbana na changamoto. Kwa changamoto nyingi, iwe magonjwa, matatizo, maskini uliokithiri, ulikuwa tajiri lakini ukafilisika ghafla. Kuna wakati unafikia unaanza kuja mawazo katika kichwa chako. Unaona? Inawezekana vile vile hata mvuruguko katika amani ya familia umetokea. Kwa unapopitia hali kama hiyo, kitu kimoja cha kufanya ni kwamba usiwe mwepesi wa kuongea. Mwepesi wa kufanya nini? Wa kuongea. Wengi wakiongea wakati wa changamoto huwa hawaongei mema. Wengine wanasahau hata yale mazuri ambayo watu wamewatendea au Mungu amewatendea. Anaanza kulaumu watu, anaanza kulaumu Mungu. Wakati mwingine nafika wakati anakufuru au anatamka maneno ambayo yatamkosti baadaye. Maneno mengi ambayo anaweza kutamka yanaweza kukosti baadaye. Kwa hivyo ni muhimu sana ukakaa kimya. Hebu unachotakiwa kufanya wakati wa changamoto, tafakari. Kwa nini umepitia changamoto? Magonjwa, kwa nini umepitia magonjwa? Fanya tafakuri ya kina, fanya upembuzi yakinifu kwamba kwa nini umefilisika, kwa nini familia imeyumba. Ukishafahamu kina, ukishafahamu mzizi wa kina wa hilo tatizo, sasa unakuja katika hatua inayofuata, utafakuri solution ambayo unaweza ukaichukua kutokana na tatizo husika ambalo umelipitia. Ukishapata solution, kitu kingine cha kufanya ni unaanza kubuni mbinu mbalimbali za kuweza kutekeleza hiyo solution. Unaona, kwa mfano umefilisika labda ukuwa na matumizi mazuri ya fedha, ukufanya uwekezaji mzuri. Solution ni nini? Unaanza kufikiria, je, nitaanzaje upya kuanza kuwekeza upya vizuri, au nitaepukaje matumizi mabaya ya fedha? Unaweza kwenda kozi za matumizi mazuri ya fedha, kozi za uwekezaji mzuri. Unaweza kwenda mbali zaidi kujifunza kwa wengine ambao wamefanikiwa katika sekta hiyo. Badala ya kuanza kulaumu wengine, hautapata mafanikio wala hautapata solution. Kwa hiyo hicho kitu kitakusaidia sana. Utakaa kimya, utajifunza, utafanya utekelezaji na mwisho wa siku utaibuka, unaweza kuwa bora hata zaidi pale awali ulipokuwa. Kwa hivyo nikutie tu moyo ambao unapitia changamoto nyingi, tulia, muombe Mungu na chukua hatua ya uende next level. Nadhani utakuwa umenielewa. Ukiweza kufanya hayo utafanikiwa, na naamini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Usiache kumwomba Mungu, usiache kujiendeleza na utafanikiwa.